Naitwa Leila.
Unaitwa
Leila Musa.
Delila Musa.
Leila.
Aha.
Mimi ni Muislamu kabisa kabisa. Sawa. Kutokana na muujiza wa hapa BCC nimeona ni vyema nimfuate Yesu. Kabla ya hapo mimi nilikuwa nasumbuliwa sana sana na nguvu za giza. Mimi nilikuwa sina amani. Yaani nikilala usiku silali. Yaani naweza nikalala masaa mawili tu. Kuanzia saa 9 mimi naota tu ndoto nazikwa, yani naona kabisa kaburi nimefungwa sanda. Asubuhi nikiamka nakuwa nimechoka hoi, mimi sijawahi kulala. Na mara nyingine mimi usiku, yani nina miaka mingi mimi niko nabeba tu mabegi ya shule ya watu na vitabu. Sijawahi yani hata kukosa hata siku moja. Nikikosa labda iwe ni siku ya likizo tu. Na kichwa kilikuwa kinaniuma sana sana sana. Lakini baada ya jana kuamua kwamba nimfuate Yesu, nikamkiri Yesu, nikaenda kubatizwa. Baada ya hapo nguvu ya ajabu ilinishukia. Kwanza kabla ya uponyaji wa pale pale nilinena kwa lugha. Nilinena pale pale kwa lugha. Nikatoka pale kwenye maji tukasogea tena pembeni kidogo. Kweli mimi nilikuwa na tumbo, kwanza tumbo langu lilikuwa linajaa, nilikuwa sili vizuri. Naweza nikala asubuhi chai tu, nikanywa chai asubuhi mpaka kesho yake tena, maana tumbo na pale limenijaa. Yaani ukiniangalia hivi unaweza ukasema labda huyu ni mama mjamzito mtarajiwa wa kesho kesho kutwa. Lakini baada ya kufika hapa nikabatizwa jana, Mungu alionekana. Mungu alionekana kwa kiwango cha juu sana sana sana. Kwanza kilichomoka kitu tumboni. Yaani kilichomoka kitu kilichomoka. Baada ya hapo nikaendelea hivyo hivyo kunena kwa lugha, nilikuwa naendelea tu kwa muda mrefu. Baada ya hapo tena kitu kikanichomoka tena kichwani. Nikajisikia niko huru kabisa, mwepesi, na nilikuwa mzito. Yaani nikitembea hivi nakuwa kama nimebeba mzigo kichwani, tumboni tumbo liko huku. Yaani nikitembea kama ukiniona hivi unaweza ukasema huyu sijui tumpeleke hospitali au tufanyeje, unaweza ukanihurumia bure. Lakini kwa Mungu wa BICC ni Mungu. Yaani sasa hivi namtangazia shetani kwamba mimi sasa hivi ni miliki safi ya Yesu. Yesu amebadilisha agenda zangu. Sina cha kusema zaidi, nasema nitamtumikia Mungu.
Unakabiliana na jambo gani? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Pia hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua Mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.